Mshambuliaji wa Bayern Munich na timu ya taifa la Senegal Sadio Mane, taarifa zimetoka ambazo si nzuri kabisa kwa taifa la Senegal, lakini pia kwa mataifa ya Afrika kwa ujumla, kwa maana ya Afrika wapenzi wa soka. Na hii ni mara baada ya taarifa hii kusema kuwa atakosa michuano ya kombe la dunia la Qatar mwaka 2022 mara baada ya kupata jeraha katika mchezo waliopata ushindi wa bao 6-1, yani Bayern Munich dhidi ya klabu ya Werder Bremen. Kukosekana kwa Sadio Mane mwenye umri wa miaka 30 hivi sasa, ambaye aliongoza Senegal kushinda AFCON mwaka 2021, ni pigo kubwa sana kwa upande wa timu ya taifa la Senegal katika kombe la dunia katika mwaka 2022. Jitihada ni nyingi ambazo Sadio Mane alizifanya akiwa na timu yake ya taifa la Senegal na zilionekana wazi, na huku wachezaji wenzake wakionekana kumsikiliza, wakionekana kushirikiana naye vizuri, wakipata hamasa kubwa kwa kuwepo kwake katika timu. Lakini sasa mambo yamekuwa ni tofauti kabisa baada ya kutoka kwa taarifa hii kuhusiana na yeye kukosa michuano ya kombe la dunia ambayo itachezwa huko Qatar. Pengine wewe kwa upande wako una mtazamo gani kuhusiana na hiki baada ya Sadio Mane kuwa taarifa zimetoka kwamba hatoonekana katika michuano hiyo? Yote kwa yote tunafuatilia kwa karibu pia kuona sasa timu yake hiyo ya taifa itafanya nini, itachukua hatua gani kuhakikisha kuwa pengo lake linazibika bila kuwa na athari yoyote, kwa sababu pia Senegal ni timu ambayo inatazamwa zaidi kwa upande wa bara la Afrika, ikitajwa kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimejipanga sana na pengine hata kufanya vizuri.